Naam, uwerigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Abikubanga ameonekana akicheza ngoma mpya ya Harmonize. Abikubanga ambaye ni shabiki mkubwa wa Harmonize ameonekana akifurahia vibe ya nyimbo mpya ya Harmonize. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ameonekana akifurahia ngoma hii na pia ameonekana akicheza ngoma hii akiwa nyumbani kwake, lakini pia akasindikiza wimbo ujumbe akisema kwamba kama hujasikiliza hili dubwana unaikosea nafsi yako kidedea Harmonize. Kwa hiyo hii inaonekana ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana na mashabiki wake kutokana na ukimya wa muda mrefu, na tunaona alikuwa yuko kimya hapa katikati na kila akitoa ngoma watu walikuwa wakiiponda kutoa ngoma hivi, lakini kwa hii Kidedea inaonekana kwanza dancers wengi wameweza kuichukulia serious hii ngoma, na tunaona amewaposti makundi mbalimbali ambayo yamejitokeza katika kuonyesha support kubwa sana. Sasa Abikubanga kuandika kwamba kama hujasikiliza hili dubwana unaikosea nafsi yako, maana yake ni kwamba ni dubwana fulani hivi ambalo inabidi ulisikilize. Huyu ni miongoni mwa supporter mkubwa sana wa Harmonize, lakini pia ni mtu muhimu sana wa Konde kwa sababu amekuwa akionyesha love kwa Harmonize since day one, lakini pia amekuwa akikosoa pale Harmonize anakosea. Lakini kwa upande mwingine tunaona Abikubanga ameonekana kuwa na furaha kubwa sana baada ya kuiona ngoma hii inapia sana, au sio bana? Sasa kumbuka wakati anacheza hii ngoma tunaona kwa nyuma ilikuwa ni official audio, maana yake alikuwa na play live YouTube, au sio bana, kupitia video yake, au sio bana. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamefurahishwa na ngoma hii, au sio bana, na akisema kama hujasikiliza nafsi yako unaikosea sana. Sasa maoni ya mashabiki baada ya ngoma hii kutoka, na tunaona Abikubanga ametoa maoni yake. Harmonize aliweza kuweka fire kupitia peji ya Abikubanga. Mmoja sema Konde Boy kiboko kaka kopi hiyo ya nyimbo ya Rema, akisema kwamba ameweza kumkopi Rema, au sio bana, Rema wa kule Nigeria. Mmoja sema nasikia anyway we bado mdomo tu. Haya, mmoja sema kwamba makelele tu, hamna ngoma hapo. Of course hii ni nyimbo ambayo sio ya kutulia sana na haihitaji utumie uwe serious sana usikilize ngoma hii. Kuna nyimbo ambazo hutaki kuwa serious kuzisikiliza, afu kuna ngoma ambazo unatakiwa uwe serious kuzisikiliza. Sasa hii Afro Rave Sound na inamjibu hapa shabiki, maana yake ni kwamba ni aina ya nyimbo ambazo hutakiwi kuwa serious. Ukiwa serious itakuboa sana, na inatakiwa uwe na mood fulani hivi ya furaha, kwa sababu ni nyimbo ambayo kiukweli inataka kwanza ucheze, na nyimbo ambayo kiukweli haihitaji sana kuimba, inataka uimbe kidogo afu ache beat itembee. Haya, mmoja andika kwamba badilisha miwani ya kaka kila siku hiyo tazani mnoa visu. Mmoja andika kwamba ila msanii wenu kaishiwa, kwa hiyo hizo ndo nyimbo za kuleta Grammy. Of course haya ni maoni ya shabiki akisema kwamba katika moja ya nyimbo ambazo zinaonekana Harmonize amezingua mwaka huu ni hii ya Kidedea, lakini at the same time tunaona pia wengine pia wameonekana kuisifia kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafuatiliwa vizuri zaidi. Lakini pia yeye Harmonize alisema kabisa kwamba anatamani kuja kuleta Grammy Tanzania, au sio bana? Na Grammy ni tuzo zinazotolewa kule nchini Marekani, na kuna moja ama nyingine inaonyesha ni jinsi gani kwamba amejaribu sound mpya. Kwa upande wake Harmonize amefanikiwa kwa sababu anaendana kimataifa sasa hivi, anaendana na wasanii kimataifa kwa sababu kimataifa pia wanajaribu, au mataifa ya wenzetu Nigeria, South Africa wanajaribu hii aina mpya ya muziki. Kwa mfano kama ilivyotoka mapiano, tunaona Harmonize pia alijaribu kufanya piano, lakini pia tunaona inapotoka hii Afro Rave Sound na pia amejaribu kufanya hii ngoma mpya, hii sound mpya ya Afro Rave Sound na kutoa Kidedea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anaendana na upepo unavyoenda kimataifa, au sio bana, sio upepo unavyoenda huku Bongo, na ndio maana anajaribu hii sound, pengine anaweza akachukua tuzo kubwa sana mwaka huu. Mmoja anasema kwamba tunajua tukutuku ni kelebu kelebu kelebu, sababu jeshi huwezi ongea, au sio bana? Sasa kumbuka Upande wa Rema yeye alisema Kelebu, aliimba Kelebu Kelebu Kelebu. Kwa upande wa HARMONIZE ameimba kingine, amesema tuku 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 tuku. Kwa hiyo unaona ni sound mbili ambazo kama zinaendana hivi, of course zinaendana, lakini yeye hakusema Kelebu, au sio bana, yeye ameimba tukutuku. Kwa hiyo ni sound ile ile, lakini ni aina ile ile ya muziki. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba amemuiga, lakini ni sound moja, yani ni sound moja ya muziki ambayo inabidi upite nayo ili mambo yaende vizuri. Mmoja anasema kwamba hii ni fire comment, no comment mzee Konde kaua, ila bado zingi zipo ndani ya album. Mmoja anasema kwamba eti tukutuku huyo mzee kaishiwa Rema wa kurequest na Alibaba. Mmoja anasema hamna issue we. Haya, mmoja anasema sasa hapo kaimba nini? Haya bwana. Mwingine akasema kwamba maisha magumu ka kitambi cha HARMONIZE akimwambia Abikubanga. Mmoja anasema kwamba Konde Boy. Mwingine akaja hapa akasema anatisha sana Bigi, na tunaona maoni mengine inaonekana siwezi kuyazungumza hapa, lakini ukifuatilia vizuri uwezo wa HARMONIZE ni mkubwa sana na hajabahatisha kufanya kazi nzuri, sio bana, hajabahatisha na tunaona anajitahidi kujaribu sound nyingine, na usije ukashangaa pia ukaona Diamond naye pia akaja akajaribu hii ngoma, hii aina mpya ya mziki, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni sound ambayo inaonekana kufuatiliwa zaidi, inaonekana kutamba mjini. Kwa hiyo tuseme ni fashion fulani hivi au ni aina fulani hivi ya kitu ambacho kinaonekana kufuatiliwa sana na vijana. Kwa hiyo kwa kizazi cha sasa hivi tunaona wanaonekana kufagilia sana vitu vinavyotoka vipya, yani ambavyo viko up to dated. Au bana. Na ngoma hii ukifuatilia vizuri ina jumla ya viewers 265,000 ndani ya siku 3. Au sio bana, ikiwa na viewers 265,000 ndani ya siku 3. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa HARMONIZE sasa hivi inayosubiriwa sasa hivi ni video. Yeah, video itakapotoka tutaona maajabu yake. Kuna pamoja ama nyingine anaweza akafanya vitu vikubwa zaidi, na kuna pamoja ama nyingine anaweza kutuletea kitu ambacho wengi tulikuwa tunatamani kukiona kwa muda mrefu. Lakini kingine ni kwamba Abikubanga amefurahia jinsi HARMONIZE alivyojaribu aina mpya ya muziki, lakini kuna wengine wanasema kwamba pengine tunaona stukizi, kwa sababu stukizi inatumika katika kutengeneza ngoma, pengine labda ameamua kufanya hivi kwa ajili ya kuweza kuwapambanisha na Zuchu, lakini wengine wanasema kwamba pengine amemwiga Zuchu na Marioo. Hapana, ni aina moja ya muziki, lakini genres tofauti tofauti. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.